Asante kwa kuendelea kuwa memba au mwanachama au mwana familia mzuri kabisa wa channel hii ya Dr. Chris Mauki, ambayo imekuwa ikibadilisha maisha ya watu wengi sana katika maeneo ya familia, ndoa, malezi, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi ama personal development. Utaniruhusu nikufundishe topic mbili mfululizo ambazo zimetokana na maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza. Mpenzi wangu ana tabia hizi sizielewi. Mume wangu nimeona ana behave hivi na hivi sizielewi. Sasa uko ugonjwa au liko tatizo la kisaikolojia linaitwa DAD au DAAD, Dismissive Avoidance Attachment Disorder. Dismissive Avoidance Attachment Disorder. Huu ni ugonjwa wa mtu kuogopa kupendwa. Anaweza akaingia kwenye mapenzi lakini anahofia unavyompenda. Sasa anaweza akafanya vitu vingi sana, na baadhi ya tabia watu wengi wamekuwa wakiniambia lakini hawajui kwa nini huyu mtu anafanya hivyo. Akionyesha baadhi ya vile vitu unaweza kugundua huyu mtu ana dismissive avoidance attachment disorder au ugonjwa wa kuogopa kupendwa. Anaogopa. Anakaa kwenye mapenzi, hataki kutoka kwenye mapenzi, lakini anaogopa kufanyiwa kitu kinachoonyesha mapenzi. Sasa sehemu hii ya kwanza, part 1 ya hii topic, natamani nikupe dalili ambazo zitakuonyesha kwamba mpenzi wako ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa. Na topic hii nimeisema kwa dalili hizi utagundua mpenzi wako ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa. Kwa dalili hizi nitakazozisema hapa, na nitakupa dalili tano tu, utagundua kwamba mpenzi wako ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa. Then utatafuta topic nyingine ambayo ni part 2. Nimeongea pia dalili nyingine ambazo zinafanana na hizi ambazo zitakupeleka deeper zaidi kufahamu. Ukiona hizo dalili kwa mpenzi wako, jua ana hilo tatizo na nini cha kufanya pia nitakusaidia. Dalili ya kwanza, utagundua huyo mpenzi wako hana commitment na hayo mapenzi yenu. Hana commitment, hataki kujicommit kwenye hayo mapenzi, ingawa hataki muachane. Hataki muachane, anataka muendelee kuwepo, lakini unaona anachukulia poa baadhi ya vitu, anachukulia poa inapotokea changamoto fulani, anachukulia poa, anakuchukulia poa we mwenyewe. Hataki muachane, lakini commitment yake, kujitoa kwake na kumaanisha kwake kwenye ile penzi ni kudogo sana. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, mara kwa mara anatafuta mapungufu yako. Vitu unavyovifanya ambavyo ni strength, ambavyo ni vitu vyema, havioni. Anatafuta mapungufu yako zaidi. Umefanya nini, ukakosea nini, ukakosea wapi. Hata kama kuna mengi unayofanya mazuri kwake, hata kumbuka yale mazuri, atakumbuka yale mapungufu zaidi. Dalili ya tatu, mtagundua mnakwaruzana mara kwa mara na kwa vitu vidogo vidogo. Kuna watu wanagombana kwenye mapenzi na kukwaruzana huko kupo, lakini unaona vitu ni substantial, vitu ni vinamaanisha, vitu viko strong, vilogical, vinaonekana. Lakini huyu mtakuja kugundua mnakosana kwenye mambo ambayo madogo madogo, vitu vidogo vidogo ambavyo hata visingeweza kuwachukulia muda wa kugombana, lakini mnagombana kwenye hivyo vitu na mnatishia kuachana kwenye vitu vidogo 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 vidogo. Lakini dalili ya nne, anajitahidi sana msiwe karibu. Yaani hawa ni wale watu ambao atafurahia mmoja anavyokuwa apart. Yaani mnavyokuwa close sana, mnataka close, si mtoke, si mkae. Unaona kabisa anakuwa irritated. Anafurahi mko kwenye penzi, lakini ka distance kawepo, ile casual relationship iwepo, ule udipu sana hivi, baby baby, kugandana sana, fuatana sana, hapendi. Mara nyingine ana amani hata unavyokuwa haupo au unakuwa umesafiri. Yeye yuko amani, wewe upo kwenye mahusiano, lakini sio ile close sana. Kwa nini? Moyo wake unaogopa kupendwa. Ni ugonjwa na ni tatizo linalotakiwa kushughulikia. Na dalili ya tano, mara nyingi anajifanya yuko busy kila wakati. Kwa nini anajifanya yuko busy? Ni ili ajizamishe kwenye ule ubize au kwenye yale majukumu na usiwe karibu naye sana au asiwe karibu yako sana. Kwa anajifanya yuko busy. Mnaweza kama mko pamoja, umerudi kazini labda amekumisi, badala ya kuwa karibu na wewe anakuuliza safari ilikuwaje, akae karibu na wewe, au atakuwa busy kwa kutoa begi limekaa hivi, kuhakikisha hivi, akupikia chakula, yani vitu vingine ambavyo vitakuonyesha kama anakupenda, lakini anaogopa kuwa karibu na wewe. Anakuwa busy mara kwa mara kwa sababu ana avoid kuwa na wewe. Dalili hizi zitakusaidia kujua kwamba mtu wangu huyu, mpenzi wangu huyu ana ugonjwa wa kuogopa kupendwa, Dismissive Avoidance Attachment Disorder au DAAD. Tafuta part ya pili ya somo hili ikusaidie kwenda deep zaidi kwenye dalili nyingine. Naitwa Dr. Chris Mauki.